Lakini cha pili ni matokeo ya ubora wa kuwa na footwork nzuri mguuni, kwa sababu mpira unaotoka mbali mtaji wake wa kwanza ni namna utakavyo receive. Receiving yako, first touch yako ikiwa mbovu, pasi ndefu zitakuwa mtihani, kwa sababu hautafika kwa wakati kwenye lile eneo ambalo unakusudia. Lakini kuna mtu anaitwa Paciência, mdogo wake Mabululu kabisa. Alikosekana kwenye ama aliingia kipindi cha pili kwenye ule mchezo na Simba, anavaa jazi nambari 9. Performance yake ya muda mchache tu ilikuwa inaelekea kubadili mechi. Mechi ile dhidi ya hawa Constantine alicheza kwenye kiwango bora sana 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 sana. Nafikiri mwalimu atakuwa amefanya homework nzuri sana. Unajua mimi na watu wengi duniani wanakasirika sana kutana na mtu ambaye anapenda kukaa na mpira mguuni akikulazimisha kuingia kwenye miguu yako, hasa central defenders. Huwa hawapendi kabisa mtu ambaye anakuja na mpira mguuni. Kwa hiyo naamini mwalimu amefanya kazi yake nzuri, na Simba ninachofurahia kwao ni namna wanavyocheza mechi za kimataifa.
Sawa sawa.
Too matured.
Sawa sawa.